Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mange Kimambi siku leo ameweza kuzungumza kuhusiana na sakata zima ambalo linaendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Chief Goodlove pamoja na msanii wake wa zamani Pipi Jojo. Tunasema msanii wake wa zamani kwa sababu sasa hivi Pipi Jojo ni msanii huru baada tu ya Chief Goodlove kuamua kumwachia aweze kwenda kujitafuta kwingine. Yani yeye Chief Goodlove ameshindwana na Pipi Jojo. Chief Goodlove kwa maelezo yake yeye binafsi amezungumza na kudai kwamba Pipi Jojo alimwambia kwamba anataka kwenda kujitegemea, anatamani kujitegemea, ajiendeshe mwenyewe na atamani kuwa chini ya mtu, anatamani sana aweze kusimama kwa miguu yake miwili. Sasa Chief Goodlove anakuambia akaona hakuna sababu ya kuendelea kumshikilia msanii ambaye anajiona kwamba yeye tayari ameweza, yeye tayari ana mabawa, anaweza akafanya chochote. Basi Chief Goodlove akaona amwachilie, ili mradi tu amuonyeshe Pipi Jojo huko nje soko lilivyo, kwa sababu Pipi Jojo ni kama vile alikuwa haelewi soko likoje. Soko la sanaa la mziki ni gumu sana huko nje ukiwa peke yako, na utaweza kuona Pipi Jojo kama tutamsikia tena, basi tusubiri tu kudra za Mwenyezi Mungu, kwa sababu mziki kwa nje au kusema mziki ukiamua kujisimamia mwenyewe kwa asilimia kubwa sana tunaona baadhi ya wasanii huwa wanapotea wakiamua kujisimamia wenyewe bila plan B. Tukimwangalia msanii Aslay, tukimwangalia msanii Beka Flavour, tunaweza kuona kitu gani ambacho tunakizungumzia hapa. Sasa baada ya Pipi Jojo kuachiwa, na Chief Goodlove, kuna maneno mengi sana yameibuka mitandaoni, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo tumekuwa hatuvielewi. Siku ya leo Mange Kimambi ameamua kuanika ni kitu gani ambacho Chief Goodlove kimemshindwa au ameshindwana na Pipi Jojo. Kwanza kabisa Mange Kimambi anakuambia Chief Goodlove alitegemea mambo mengi sana kwa Pipi Jojo. Kwanza kabisa aliweza kutegemea Pipi Jojo aweze kumrejeshea pesa zake nyingi sana ambazo alitumia kumwekezea katika sanaa yake ya mziki. Na ukiangalia Chief Goodlove kwa asilimia kubwa sana aliweza kuwekeza katika video ya Chakacha ya Pipi Jojo, na tuliweza kuona ile video ilikuwa ni video ambayo imefanya vizuri sana. Lakini baadaye, baada ya Chief Goodlove kuamua kumwachia Pipi Jojo, tukaja kugundua kumbe ile video ya Chakacha sio video ambayo ilipendwa na mashabiki wengi, ni video ambayo Chief Goodlove aliweza kununua viewers ili mradi tu ionekane kule YouTube imefikisha views nyingi. Sasa kitu ambacho Chief Goodlove alitumia pesa nyingi sana kumboost yule msanii. Alijua kabisa yule msanii huenda nyota yake ni nzuri, huenda hapo baadaye akaja kuwa msanii mkubwa. Sasa Mange Kimambi anakuambia Chief Goodlove aliweza kumwambia Pipi Jojo aweze kuwa mwanamke wake, aweze kuwa mke wake, kwa sababu alikuwa anatumia pesa nyingi sana kwa Pipi Jojo, alikuwa anafanya vitu vingi sana, lakini Pipi Jojo unaambiwa baadaye alikuja kukataa. Mange anakuambia masharti ambayo Chief Goodlove aliweza kupewa katika hizo mali zake tunafahamu ni mambo ya kishirikina. Aliambiwa atembee na Pipi Jojo, yani awe mwanamke wake, jambo ambalo Pipi Jojo baada ya kuambiwa na Chief Goodlove swala hilo, kutokana na ile heshima ambayo tayari alikuwa ameshaiweka kwa Chief, kwamba Chief ni baba yake, basi akashindwa kabisa kuendelea na Chief Goodlove, akamwambia natamani niende kujitegemea. Na ukitaka kujua hichi kitu ambacho Mange amekizungumza kina ukweli, basi unaweza kuenda katika ukurasa wa YouTube wa Pipi Jojo, utaweza kuona ile video ambayo Chief Goodlove aliweza kuwekeza pesa zake na video ikatoka na ikapostiwa katika ukurasa wa YouTube. Chief Goodlove ameweza kuifuta, na Mange anakuambia platform zote za mitandao ya kijamii Chief Goodlove alikuwa ana access nazo, alikuwa ana uwezo wa kuzimiliki na kuziendesha, na ndiyo maana ameweza kufuta zile video ambazo aliweza kumfanyia promo Pipi Jojo, aliweza kumfanyia yeye, ni video ambazo ziligharimu pesa nyingi sana, lakini Chief Goodlove akaamua kuzifuta baada tu ya kuachana na Pipi Jojo na baada ya Pipi Jojo kukataa kuwa mwanamke wake. Lakini pia unaweza ukaingia katika ukurasa wa Instagram. Pipi Jojo ameweza kufuta picha zote pamoja na video zote. Hakuna post yoyote hapo ambayo ipo katika ukurasa wa Pipi Jojo. Ni kama vile Pipi Jojo anatamani kuanza upya, lakini Mange ameweza kumpongeza sana Pipi Jojo kwa hatua kubwa ambayo ameifanya, kumkatalia Chief Goodlove masharti yake ambayo amepewa huko eti atembee na mtoto wa miaka 16. Sio kweli. Pipi Jojo amefanya jambo la busara sana. Ni bora kukosa umaarufu, kukosa pesa, lakini heshima yako ibaki pale pale. Chochea maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.